Tukapige vita ubaguzi wa aina yoyote ndani ya taifa letu, iwe ubaguzi wa dini, iwe ubaguzi wa ukabila, iwe ubaguzi wa ukanda. Tusikubali kugawiwa kwa namna yoyote. Na kupitia hadhara hii, niwaombe sana wanasiasa, viongozi wa serikali na makundi yote, viongozi wa dini, wasitumie mwanya huo kwa aina yoyote ile ili kutaka kuligawa taifa letu. Dhambi hii ya ubaguzi, uwe wa dini, uwe wa rangi, uwe wa kabila, uwe wa ukanda, athari yake ni zaidi ya ugonjwa wa Ebola, ni zaidi ya ugonjwa wa ukimwi, ni zaidi ya ugonjwa wa wowote ule mbaya ambao unaweza ukampata binadamu. Dhambi ya ubaguzi haitatuacha salama. Na kupitia hadhara hii, nataka nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dkt.Bashiru Ally Kakurwa kwa kukemea hadharani aina yoyote ya ubaguzi wa dini, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa ukanda. Dkt.Bashiru amesimamia maadili na sera ya chama chetu. Sisi vijana wa mkoa wa Morogoro na chama kwa ujumla tunampongeza sana kwa kuondoa sintofahamu hiyo. Na si lazima wote akili zetu, maarifa yetu tuyachunge kwamba wote tunakwenda kuajiriwa kwenye sekta ya umma. Hapana, hata wale ambao tutakwenda kujiajiri wenyewe na wale ambao wataajiriwa katika sekta binafsi, twendeni tukatimize uzalendo kwa taifa letu. Watanzania, wanajamii ya Watanzania wana mahitajio makubwa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Taaluma zenu mlizozipata ndiyo ufunguo ama ndiyo njia moja ambayo ya kuwasaidia Watanzania. Niwaombe sana vijana wenzangu, kwa umri wenu kukata tamaa ni mwiko. Kwa umri wenu bado kubeba matumaini makubwa mno. Simama, pambana na Mungu atakusaidia, utavuka na maisha yataendelea.